Neno ngumu sana, lakini neno hili ni hatari sana. Wakati zamani tunakuwa wanasema kwamba I don't know whether it is in your flesh. Wanasema kwa hii manyata hiyo mzee ako na bad eye. Unajua hiyo bad eye? Hiyo mzee ako na bad eye. Akiangalia ng'ombe kwa maziwa inakamuliwa inageuka kuwa damu. You see, Bwana asifiwe sana. Are we African? Si ndio? Alafu unasema kana kwamba yule mama ni mchawi anafanya hii na hii. Those things, some are true, some are not true, but those false accusations, as it has sticked on the brain and mind of the little one, anaona yule mtu ni hatari sana, anatoroka kwa mbali. Unaona vile hiyo maneno inatajwa ina affect yule mwingine. And this morning and this afternoon, I want to now wage war against false accusation. Mimi nataka wewe sasa utembee na mimi. Tunataka kupiga vita dhidi ya roho ya kufanya nini? Ya mastaka. Roho ya nini? Mastaka ya uongo. Sema tunapiga vita dhidi ya roho mastaka ya uongo. Hakuna roho inaua mtu kama roho ya mastaka ya uongo. That is a very dangerous spirit. And now we want to wage war against the false accusation. Maana hiyo ikiingia mtu inaumiza yule mtu. Na tunaangalia. Let's go to the Bible. Luke chapter 19 verse 8. New King James Version. Angalieni. We are waging war against false accusation. Haya, tusome pamoja. Then Zacchaeus, twende. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, "Look, Lord, I give a half of my goods to the poor, and if I have taken anything from anyone by false accusation, I restored how many? Fourfold, four times." Now, who is Zacchaeus? Zakayo ni nani? Mungu atusaidie leo. And then we read Psalms 35. Hiyo ni ombi la Daudi kwa sababu ya wale ambao walikuwa wanamstaki yeye kwa uongo, na yeye anafanya ombi ili Mungu akaweze kumshindania. Let's go New King James, twende pamoja. Psalms of David, okay? Now let plead my cause, O Lord, with those who strive with me. Fight against those who fight against me. Take hold of shield and buckler. Stand up for my help. Now he's starting asking his God. Also draw out the spear and stop those who pursue me. Say to my soul, I am your salvation. Verse 3. Let those be put to shame and brought to dishonor who seek after my life. Let those be turned back and brought to confusion who plot my heart. Let them be like chaff before the wind, and let the angel of the Lord chase them. Let their way be dark and slippery, and let the angel of the Lord pursue them. For without cause they have hidden their net for me in a pit, which they have dug without cause for my life. Let destruction come upon him unexpectedly, and let his net that he had hidden catch himself. Into that very destruction let him be fall. Verse 9. And my soul shall be joyful in the Lord. It shall rejoice in his salvation.
Finally, verse 10. All my bones shall say, Lord, who is like you? Because he delivers people. Delivering the poor from the him who took strong for him. Yes, the poor and the needy from him who slandered him. May the Lord bless his word. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia mahali tulisoma, ninataka kuangalia huyu mtu anaitwa Zak. Who is Zakayo? The Hebrew word for Zacchaeus ama Zakayo, his name means I am pure. Unajua Wayahudi hawapati watoto tu jina hivyo, kila jina iko na maana. Jina ya Kibrania ya Wayahudi alipatia Zakayo, maana yake ni nini? A pure, innocent. What is the name, meaning of the name of Zacchaeus in Hebrew? Pure, innocent. Does Zacchaeus in his office look like innocent? Does the office he holds look like innocent, like his name? No, he did not. His character betrayed him. Zacchaeus was a chief tax collector. Zacchaeus being a chief tax collector, he accumulated wealth in his office by false accusation. Wakati serikali ya Rumi inachukua pesa la kodi kiasi hii, Zacchaeus anaona, anasema kwamba wewe hujalipa kiasi hii, kiasi hii, mpaka Zacchaeus anatisha wa wale walio na pesa nono, anachukua ile anafaa kulipwa kwa serikali alipa, ile ingine ilifanya yeye accumulate add wealth. But on those false accusations, he accumulated so much wealth. Now one day, said one day, Jesus entered his life and changed everything. Hallelujah. When Jesus entered our life, everything will be changed. Yesu alipoingia nyumba ya Zakayo hiyo siku, Zacchaeus was transformed, changed. Zacchaeus confessed his sin to our God. That verse anasema kwamba kama mimi, unakumbuka ule tajiri, young rich man who come to Jesus and said, Lord, what shall I do to inherit the kingdom of God? Yesu alimwambia nini? Shika sheria ya Mungu. Alafu rich man anamwambia nini? Hii yote nimefanya. Hii sheria yote nimefanya. Yesu akamrudia akamwambia, wewe tajiri, enda uza mali yako, alafu patia maskini, then nitaingia. Na ule tajiri alisema nini? Kama ni hii, hii haiwezekani, akaenda. But look at now the difference from that rich man and this rich Zacchaeus. Wakati alikutana na Yesu mambo ilibadilika. Zacchaeus mtamko yake ya kwanza ni nini? Mimi nusu ya mali yangu nitashirikisha nani? Sema na mimi. Nusu ya mali yangu nitashirikisha nani? Maskini. Si anasema hivyo? Maskini. No, God. Sio kwamba ana wivu ama ana chuki, anaweka walio na mapato kidogo katikati ya walio na mapato mengi. God want to test us. Sio kwamba amekosa ama ako mean ya kufanya sisi zote tuwe level moja ya utajiri ya dunia hii. Si mali yote ni yake. Lakini kwa nini anapatia mwingine kidogo alafu mwingine mengi na anayefanya waishi pamoja? Nataka kujaribu na kupima wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu Zacchaeus anasema nitagawa nusu ya mali yangu kwa maskini. Hiyo iligusa moyo wa Mungu, na hiyo inabadiliko, badiliko hiyo ya kweli ya Zacchaeus ni ya kweli. That is a true change in the heart of Zacchaeus. Now, second time he comes, any money I collected on false accusation. Mimi nilitisha huyu ndugu, nilitisha huyo mama ya biashara, nilitisha huyo mzee wa ofisi, nikamwambia we usipofanya hivyo mimi nitakustaki kwa Rumi. Na yeye alitoa Na hiyo alichotoa Zacchaeus alijiwekea, hajatoa katika serikali. Hajatoa katika nini? Serikali. Juzi nilikuwa milimani, alafu then on the road one of our friend aliitisha piki na piki ikamletea kitu. This young boy alikuwa na helmet, alikuwa na reflector, lakini alisimama. Tulipotoka kanisani nilikuwa nimepita ndugu, sasa kesi katushika. Sasa huyu kijana maskini ameshikwa, rafiki yake ako ndani. So tukaenda, tulipofika ile deputy OCS anasema hii kijana tabu sio hata kusimama, ana insurance, ana sijui nini, ana nini. Now the list of what you don't have is so much that you are not qualified to go on the road. What that means, this is how we need to fill the gap of the budget 2026 2027. Lazima huyu mtu 30,000 aweke hapa. Ni maskini naweka 30,000 kutoka wapi? Now look at it. Now anasema nini? This is how we fill the gap of the budget ya 2026 2027, tunajaza na hii. Wale wanavunja sheria wanawekelea alete. Sasa at the end of the day, being the pastors with the collar, now this man anaona sasa, wandugu, sasa ile tunaweka tunasema chini. Mungu akaleta msichana mwingine mgari Msomali kule Wajir, anaongea lugha ya Kibora kidogo. Kijana ni Mjaluo, ule mwingine ni Baluya. These are two different people. Now this is Pastor Kusha here. Sasa what relationship do you have with this? Hakuna relationship yoyote. Now finally the man said nitaachilia lakini alipe 5,000. Sasa jamaa anatoa 5,000 wapi? That's another case. Sasa hiyo 5,000 baadaye alienda akabeg akalipa 4,000. Hiyo 4,000 imeenda wapi? Hiyo 4,000 itaenda kwa ile budget ya 2026 2027, itaenda huko. Mimi na where will that one go? Itaenda wapi? This is the scenario Zacchaeus was in. Okay? What the police officer said to this man is true. Haya, wewe pia kwa nini hujakuwa? Hata sisi wakati ya kwanza tulikuja tulibeg, ilikuwa atili kitu kidogo, wacha tuombee huyu mtoto maskini atoke tu, alikuwa analeta hii. Lakini now the case ile tabu ni vitu ambaye sasa hii pikipiki ana ya kutembea kwa barabara. Unaona sasa? But all that means this man had gotten that money. Hiyo pesa ingetoka kwa hiyo kijana. Hata kama ile alitaja ilikuwa naye. Hii mtu akiingia hapa anaweza toka bila kutoa kitu huku. I am sorry if we have some police officer here. No problem. My brothers and sisters. You see, that is the scenario Zacchaeus was in. Friends, leo nataka kuzungumza habari ya hii kustaki wa uongo. Watu kuongelesha. Hakuna silaha iliyo mbaya shetani anatumia dhidi ya watu kinyume cha fulani na fulani bila hii roho ya kuzungumzia fulani kitu ambaye sio ya kweli. When we talk about false accusation, these are some are half truth, some are completely no truth, no clear information. And brothers and sisters, when most powerful weapon the kingdom of hell uses against us one another is false accusation. Unajua hiyo? Hii ni silaha mbaya sana. Wewe unazungumza Kinyume cha ndugu yako na yeye ana habari, lakini hii kitu itaenda kuonyesha what will false accusation does against another person. That is so terrible and dangerous. Remember, one false accusation can destroy a marriage. Hivyo, one false accusation can destroy a marriage. One false rumors can able to break relationship. One false rumors. Moja tu. Na wewe unasema fulani fulani, inaenda kidogo tu, na hiyo inaweza vunja uhusiano, inaweza vunja familia, inaweza vunja marafiki. Rumors moja, mashtaka ya uongo moja inaweza vunja huduma, inaweza vunja kanisa, inaweza vunja wazee, inaweza vunja wamama washirika, inaweza vunja mchungaji. One false accusation, not many, one. This is what we are going to deal with this moment today. Do you know, brothers and sisters, people on earth believe rumors more than they believe truth. Unajua hivyo? Watu wanaamini maongeo ya upuzi, ya uongo, ya fitina kuliko ukweli. Do you know that? People believe lies, people believe rumors, people believe false accusation more than what? The truth. Eh? More than the truth. Haya. Bwana asifiwe sana. Tulichanga pesa ngapi wakati tulikuwa tunachangia hii ya vijana? 5,000, 500, si ndio? Sasa 500 peke yake ndio inanunua hii viti 50. Ile pesa nyingine iko wapi? Iko wapi? This peke yake. Na wewe una information nyingine, unaweza vunja ushirika hii. Unaweza vunja mtu asitoe tena kwa hii kanisa. Because you have no information about how the figures worked. And then mtu mmoja tu ana twist, anaenda. Na kama wazee hawajui, alafu mshiriki mmoja anaulizwa, anasema kwamba ile pesa yenu mlifanya nini? Lakini iko nini niliona? Hapana, hiyo kitu si aliweka tu Godana. One false accusation, and that can become a gospel truth. That become a gospel truth. One lie can destroy a person. One rumors can destroy a church. Moja tu, ndugu zangu. One. And today we want to arise and work against this spirit, because at this last stage, in last days, this is rising high and it is finishing many pastors. It is finishing many Christians. It is finishing many families. Rumors, accusation of false. 2,000 years ago, Jesus died. Is it true? Bwana asifiwe sana. Miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa, ni kweli? Akazikwa, ni kweli? Alifufuka, ni kweli? But look at here. Then, when the religious leaders heard that he had resurrected, the Bible said, meeting was held and sat and told the soldiers, we pay this amount of money. Please tell them that rumors, that false accusation. Look. Matthew chapter 28, verse 11 to 15. Matthew 28, 11, 15. One false accusation. One false accusation against who? Against who? Against who? Jesus. Haya, twende. Now while they were going, behold, Some of the guard came into the city and reported to the chief priest all the things that had happened. Verse 12. When they had assembled with the elders and consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers. Why did they give the money? Leta tuendelee. Saying, tell them, his disciples came at night, stole him away while we are sleeping. That now, tuongee. Hao wanafunzi wakati Yesu alikufa akazikwa, walienda wapi? Walienda wapi? Si waliogopa? Walitoroka. Hata mtu anaweza toka kwa nyumba. Si unajua hata saa hii kuna mtu hawezi toka kwa nyumba kwenda kukojoa usiku. Unajua? There are some. Unajua wanafunzi walifanya nini? Si waliogopa. Sasa tell me, is it possible that those disciples had that courage to go and snatch Jesus from that grave? Inawezekana? That is a total lie. Si ndio? Lakini watu wameamini hiyo kitu. Look at it. And if this come to the governor's ears, nani anasema? The religious leaders. We will appease him and make you secure. Haya, look at verse 15. So they took the money. Nani amechukua pesa? Askari. Nani amechukua pesa? The guard. Wale walikuwa kwa kaburi, si ndio? And then did as they were instructed. And this saying is commonly reported among the Jews until sasa what kind of false accusation is that? Until ili waseme nini? Yesu hajafufuka. Unajua, will that be true? Aya, look at Matthew chapter 16, 26. Matthew chapter 26. I want to show you how false accusation will kill someone. False accusations are dangerous. Matthew 26, 59 and 61. False accusations are very dangerous. Now the chief priests, the elders, and all the council sought for false testimonies against Jesus to put him to death. Umesikia? Eh? Umesikia? Nani alitafuta hiyo false testimony? Wazee wa kanisa. Chief priest. Sio wazee wa kanisa AIC. Nasema wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wa Jerusalemu. Okay? And all the council sought false testimony against Jesus to put him to death, but found none. Even though many false witnesses came forward, they found none. But at last, two false witnesses came forward and said, this fellow said, I am about to destroy the temple of God and to build it in 3 days. Hiyo peke yake ndio iliua Yesu. Nini iliua Yesu? False accusation. That is what false accusation can do. False accusation can kill someone. It can kill physically, it can kill even spiritually. False accusation can kill someone. False accusation can kill someone. Lakini ndugu zangu, there are two powerful ministries on this earth. There are two powerful ministries on this. Na wewe uko upande gani? Mimi nazungumza alafu utauliza rafiki yako. Wewe kati ya hii huduma mbili iko duniani, wewe uko kwa gani? Okay, look at it. Today, there are accusers and there are intercessors. There are accusers and there are intercessors. The Bible says the devil accuses brethren and all the hell is backing that accusation. Number two, the Bible also tells us the Lord Jesus Christ sat at the right hand of the Father and he interceded for us. Now, Jesus is interceding for his church. The devil is busy accusing his church. And now, I am asking, where do you put you among Jesus and the devil? Wewe unajiweka wapi? Are you in the ministry of accusing? Are you in the ministry of interceding?
Wewe usinijibu, lakini wewe uliza jirani yako na yeye atajijibu. Hata wewe usisikie jibu yake, lakini ask your brother, which ministry are you doing here on earth? Are you an accuser of the brethren? Are you the agent of the devil? If you accuse your brother falsely, you are the agent of the devil. If you intercede on the issues of your brother, you are then an intercessor and you are holding your brother in the path of Jesus Christ. Wewe uko sehemu gani? Wewe ni mstaka wa Wakristo, mstaka wa familia, ama wewe ni mwombaji na mwombezi ya wandugu zako? Where are you among these two ministries? Because there are people who became the agent of the devil and they are tirelessly going all over the world accusing without any evidence, and that accusation is to be believed. Where are you? The Bible tells us the devil is a liar. John chapter 8 verse 44. The devil is a liar and is the father of all lies. Number 2, the devil is accuser. Revelation 12:10. The devil is accuser and is accusing the brethren day and night. Na kuna wandugu, kuna Wakristo, kuna wa dunia. Kazi yake akikaa pamoja, wanasengenya, wanaongea unyonge na udhaifu ya ndugu fulani, na hiyo kitu paka inaua yule ndugu. Why do you kill your brother? Are you doing the ministry of God or you are doing the ministry of the devil? Which ministry are you doing? Wewe ujiulize. Now go back, return to your neighbor, ask him, wewe unafanya huduma ya nani? Wewe unafanya huduma ya nani? Lazima hii saa hii wewe unajua saa najua imeenda sana, lakini I am ndani yangu nichomeka sana. We need to know which side do you belong? Wewe uko pande gani? Friends, what false accusation does to a person? Four things. Naangalia hii alafu tumalize. What false accusation does against the brother, against your sister, against the neighbors. And then tunaangalia kwamba je, tunaweza kupiga vita namna gani hii roho? Tunaweza tumia maombi strategy gani? Alafu tunaangalia kwamba basi tunatumia maandiko ya neno la Mungu namna gani hiyo katika category. Brothers and sisters, number one, false accusation can easily kill a person. False accusation inaweza ua. Mojawapo ni Yesu, kwa ajili ya uongo iliyowekelewa Yesu akauawa. Na hiyo uongo mpaka wa leo inaaminika. Arun, you are following Israel. Do they believe the Messiah? Up to now they are waiting for Messiah. 1% believe, and the rest of the Jews up to now, they are waiting for Messiah to come. Look at that lie. And you Gentile, you believe and you are busy waiting for him to come and take you. But the people where he was born, only 1%. Sikia. 90%, let me say it, 90% of the things you hear from a brother, it is false. It is false. If you hear something about your sister, about your brother, before you believe it, investigate. Look at it. Because 90% of all things people say about the other person, it is false. 90%. Only 10% can be true. Now wewe ujiweke. So false accusation, the danger of false accusation. Number one, it kills. Both physical and spiritual. Inaua katika physical namna gani? Inaua Roho ya mtu, inakata roho ya mtu. Unajua? Nani anajua Saddam Hussein? Saddam Hussein, umesikia habari yake? Saddam Hussein kwa nini aliuawa? Arun, you are historians. Saddam Hussein, is it true that Saddam Hussein ako na nuclear weapon? That is a false accusation against Saddam Hussein. He had nothing. He had nothing, that man. But it was believed. Yes, alikuwa na hii kitu kikundi ya Waislamu, lakini that man, American, it threats and just kill it on false accusation. Not that I believe in some of his needy, lakini Lord, I look and I follow those things. I tell you that man died because of false accusation. How many people are in this prison that which I am preaching? How many of them are there because of false accusation? Hii prison, watu wale wako ndani, 90% ni wale ambao wamewekwa kwa kusingizia. Only 10% are genuinely wameweka huko na wanaendelea ku serve kifungo yao. Kwa sababu gani? Wale makosa walifanya. But the rest wamezingiziwa. Brothers, look how this thing kills. Daniel, our brother, was falsely accused and about to be thrown in the den of a lion, but he only narrowly escaped the death. What made Daniel to escape the death from false accusation? Because of his prayer. Prayer preserve people. Prayer protect people. Prayer hide people. Bwana asifiwe sana. Why? Daniel aliomba Mungu, na wale Biblia inasema kwamba, look at Daniel chapter 6:24, wale ambao walitupa Daniel. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wale hata bones yao. Lakini Daniel alilala na akatoka. Daniel alilala na akatoka, lakini wale even their bones, unataka kusoma? Even their bones, look, broke all their bones in pieces before they even came to the bottom of the den. Na Daniel alilala naye. Just imagine. Daniel alilala naye, lakini hawa kwa kutupa tu vile. Brothers, number two. Number one, tulisema false accusation kills physically and also spiritually. False accusation kills. Kitu ambaye mtu hajafanya. False accusation can isolate somebody. False accusation inaweza tenga mtu kwa kikundi. Inaweza tenga mtu, na that is what the enemy look for. Kama shetani anataka, unajua mimi ni mfugaji, mimi ni mchungaji, na mchungaji anatembea mbele ya ng'ombe, mara nyingine narudi nyuma na angalia kando kando, lakini kuna ile ng'ombe, Arun, wewe sisi ni wazee wa zamani tunachunga, lakini kuna ng'ombe ile tunasema kwamba wanabaki nyuma sana. Kuna wale ambayo wanaenda kando kando, lakini kuna wengine anaenda mbele ya ng'ombe ingine, zile ingine zinafuata. Lakini huyu anaitwa simba anategea gani? Unajua anategea yule ambaye ameenda kando ya wengine ama iko nyuma. When the devil got you by that false accusation, he isolates you. After he isolates you, what will be the end of your life? He will have authority on you. He will now tell you a lot of things in your head. Oh, hiyo kanisa inakaa hivyo. Oh, hiyo wandugu wanakaa hivyo. Sasa ni wewe na shetani na akili yako tu. Kwa sababu amekuweka wapi? Nje. Amekutoa. Amekupata. That trap. It is by false accusation the devil isolates you. The devil keep you away from others. Unaona ndugu zangu, that one destroy your life. That is why the Bible tells us usiache masanyiko na unganiko wa watu wa Mungu. Hapo ndani, hata kama unalemewa, heri kufa huko, heri toroka na kukimbia huko, lakini badala unajitenga kidogo, unatoa. Lakini at the end of the day, after some time, unakuta kwamba hata anaacha kuongea habari ya Mungu, habari ya kanisa, habari ya watu. Why? The enemy has warning. Mungu atusaidie. That is what false accusation does against a person. Number Look at Proverbs chapter 25, verse 18. False accusation cause a deep pain in somebody's heart. False accusation cause deep pain. Anawacha ndani ya moyo ya mtu uchungu mingi sana. Proverbs 25 verse 18. A man who bear false witnesses against his neighbor is like a club, a sword, and a sharp arrow. Eh? Huyo mtu unajua, like a sharp arrow, inadunga, inaumiza moyo ya mwenzako. What false accusation does again, number 5, 4. A false accusation crush the spirit. It crush the spirit of another person. Inaumiza moyo ya ndugu zako na wadada yako. Proverbs 15 verse 4. Inaumiza moyo. And finally, a false accusation is still the peace of a person. Psalms 35, 11 to 16. Is still the peace of a person. Najua whether so false accusation can affect your mental or emotional. It affects, brothers and sisters, your spiritual. It affects your physically. That is what false accusation does. Finally, how can we wage against this? Three things. Number one, turn to God for divine defense. Turn to God for divine defense. Kama huyo Daudi alivyofanya kwa ile sura tulisoma. Turn to God for divine defense. Ili ukitaka kujikinga, geuka kwa Mungu, kwa sababu anajua kukinga wewe. Number two, silencing the tongues of the slanderers, mockers, accusers. Wewe nyamazisha hiyo maongeo yao, hiyo ulimi yao. You have power in you kwa maombi. Number three, decreeing the truth of scripture over your reputation, over your family, over your destiny. Okay? Kwa jina lako. Kwa sababu gani? Shetani, kwa hiyo false accusation, where the devil is targeting is three things. Sikieni. Shetani ana target mambo matatu. Number one, he target your name and your reputation. Hiyo ikiondoka kwako, you are gone. What does the devil plan of the devil for isolating you? When he's falsely accusing you, when he's causing pain in your heart, when he's causing crush in your spirit, when he's taking your peace, what is his aim? He wants to destroy your name and your reputation. Number two, the devil, not only your name and your reputation. Hiyo ni kitu automatic anafanya. He destroy your destiny. He destroy your destiny. Kwa sababu hatima yako huwezi fika. Kwa sababu gani? Kabla hujafika anakupiga teke hapa, anakuua. So huwezi fika hatima yako. And then the that things that he does, those three things is very helpful. Please understand, not only your name and reputation, and also your destiny. The devil, he takes away your voice of influence. Kama wewe ni mtu wa mashawishi, kama wewe ni mtu wa mashawishi, ile kitu anafanya, anaenda na hiyo false accusation katika kikundi mpaka wewe unaondolewa sauti yako, unaondolewa sauti yako. When you speak before, your voices are influential. People hear you, people obey you. What they do, everybody around you who is able to copy and go with you, they try to influence, they inject, they inject until they lose your voice of influence. If you lose your name, if you lose your reputation, if you lose the voice of your influence, and then he destroy your destiny. That is the aim of the enemy. That is why he used this weapon against the church, against the family, against our children, against your friend. And you need to know how to stand and fight this one. Brothers and sisters, finally, our prayer Focuses on this today. Ask for the Lord to intervene. Ask for the Lord to vindicate you. Kama huyu ndugu alisema, God expose hidden lies and make my righteous shine like day, midday sun. God expose hidden lies and make my righteousness to shine. That is, you turn to God. You ask God to vindicate you from those false lies. Number two, silence the accuser. How can we silence the accuser? You bind him, you cancel every demonic and malicious voices that is assigned to bring judgment on you and to ruin your name, your reputation. You arise over this and silence that spirit. Number three is strengthen your hands. Kama Nehemia walikuja anasema hii unapojenga, Sanbalati na Tobias walikuwa wanataka kuleta yeye chini, lakini Biblia inasema kwamba Nehemia alikataa kuhusika na kuchukua ile woga. Alisema kwa mikono hii najenga, kwa mikono hii nashika silaha. He said, strengthen your hands. That's David said, God has taught me how to make war with my hands. Wandugu zangu, that is what we are going to do. And finally, we want to use the Holy Scripture. Three scriptures I want to give you, and then we stand up and we pray. There are so many of you who are accused. There are so many of you who are going through this kind of thing. And whether in office, whether in your family, things that you have not done, things that you have not even aware of. But there are people who want to help, and because of that, your promotion is held for many years. You are not progressing. Why? Because of those false accusations against you, those who are in the office. We use this scripture. Psalms 35 verse 1. Weka hiyo yote alafu tunasimama tunaenda kushambulia hiyo roho. Siku ya leo, we need to speak with one voice. Tunataka praise and worship panda hapa juu. Lazima kanisa tuweke katika uhuru ya Yesu. Tuhure kwenye uhuru wa Yesu. Unajua tumepatia mamlaka. We cannot able to live in fear. And when we have the key to destroy every distractor. This is the scripture we are using. Psalms 35:1. Plead my cause, O Lord, with those who strive with me. Fight against those who fight against me by any false accusation, either in your family, either in your name, in your reputation. Whoever is making that room among us, you are canceling them in Jesus' name. And another verse we are using in the Isaiah 54 verse 17. No weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. Utanyamaza kila ulimi inaokushtaki. And Psalm 64 verse 2. Hide me from the conspiracy of the wicked, from the realms of the evildoers. Leo tunainuka kinyume cha hii roho katika jina la Yesu. Ninajua kuna watu hawana jambo ingine. Those of us when we are in school tulimwambia habari apologetics tulipofanya, walikuwa nasema kwamba wale watu ambao wanakaa kwa hii miti miti kwa kila town, kwa kila town, kwa kila town, every child you see lying in towns, katika shed shed na iko, those are people, they know and they are monitoring what is happening in every town. They know even how the car, the new number plate, the person who's going out, and yet they are sleeping, but those guys are moving and there are other gatekeepers. Unajua tunainuka kinyume cha hii, kinyume cha hii mambo. Tunasema kwamba Bwana anaweza. May the Lord hide you from the secret plot of the wicked. May the Lord hide you from the secret plot of the wicked, from the rebellions of the workers of iniquity. May God of heaven hide you in the name of Jesus. Everyone who accuses your family falsely, anyone who accuses and causes rumors in your marriage, I silence them in the name of Jesus. I silence them in the name of Jesus. Napinga kwa jina la Yesu.
Ambaye anasimama kinyume cha familia, anasimama kinyume cha uhusiano ya watu, roho ya giza, roho ya kustaki watu. Tumejua siri yako, wewe ni mjanja na sisi tuna uwezo wa Mungu. Tunainuka kinyume chako katika jina la Yesu. Watu ule wa Mungu, nena kinyume cha roho ya mashtaka, roho ya mashtaka ya uongo, nena kinyume katika jina la Yesu. We rise against you this afternoon. We come against the force of darkness, the work of iniquity, the force of the enemy. We silence you this day in the powerful name of Jesus Christ, the Rock of Ages, the King of Glory, the Light of the world. Father, have mercy over this congregation, over their life, over their marriages, over their businesses, over their works, in the name of Jesus. Abba Father, may you, God, give grace to your people. May you hide your children. May you keep their son. Oh God, oh God, oh Rock of Ages, come for us and hide us. Hear us this day in the powerful name of Jesus. The Lord is our help. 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 Just and faithful King, be exalted, be glorified. Elohim, Son of the living God, there is none like you. Tunavunja ngome ya giza, tunavunja ngome za ibilisi, roho inaokosesha amani watu, roho ya unaokosesha watu amani, roho inao Mungu wa mbinguni nipinga moyo wa watu katika jina la Yesu. Tunasaribu, tunakataa, unavunja kasi yako katika jina la Yesu. God have mercy. Heavenly Father, have mercy. Help us, oh God. Help us, oh God. Jesus, help your church. Help your children in the name of Jehovah God. Yes, Lord.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee.
Asante.
Takatifu, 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 nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Kiva tifu takatifu, aimba mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta Bwana, naleta sadaka za sifa kwako Bwana.
Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee.
Heshima mamlaka, heshima na mamlaka upokee. Takatifu, takatifu,
Takatifu, takatifu, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
uita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta, leta sadaka za sifa kwako Bwana. Yes, Lord.
Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee.
Heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, takatifu, takatifu. Yes, Lord.
Nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Yesu wangu. God, thank you. God bless you. Shalom. Hallelujah. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu tunainuliwa moyo wetu kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutufunza silaha adui anayotumia kinyume cha watu wa Mungu, akitumia roho ya mashtaka ya uongo dhidi ya watu, ili kisudi akachafue jina lao, akachafue Mungu sifa zao, ili akaweze kukosesha Mungu sauti yao inao na ushawishi ya ukweli ikaondoe, ili kusudi lake Bwana akaweze kukata hatima ya watu. Lakini kwa sababu umetutambulisha siri ambaye ngome za giza inafanya, tuna Mungu wa mbingu na nchi, pokonya kwa mikono Ibilisi, wale ambao wamekuwa ajenti yake. Aki Mungu wa mbinguni, fanya kazi hii. Tunapokonya kwa jina la Yesu, kwa mikono ya adui, kwa nguvu za Mungu, kwa neema ya Kristo, tunaomba uponyaji juu yao, tunaomba neema yako juu yao. Tunakataa lolote shetani anatumia kinyume chao. Sisi kama kanisa lako tunasimama tukiharibu kazi ya giza na tukikuomba Bwana, inuka miongoni ya watu wako, ukasambaratishe ngome za giza, ukasambaratishe sauti ya ibilisi, ukasambaratishe kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya familia iliyowakilisha chini ya madhabahu ya kanisa lako ya AIC Marsabit Town, kila boma, kila familia, kila watoto katika hiyo boma waliosaliwa, tunafunika kwa damu ya Yesu. Tunakuomba ukayakinge, tunaficha kwenye mikononi mwako. Hakuna silaha ya adui iliyotumwa, sio wachawi, sio ngome za giza iliyorushwa kwa boma zao, iliyoboma katika ofisi yao, ninaondoa sasa katika jina la Yesu. We announce you are powerless in the name of Jesus. We cancel every strategy you deploy. Every arrow in secret you throw, we return on your head in the name of Jesus Christ. Bwana, tunapinga kasi ya giza kinyume cha watu wa Mungu. Sauti yoyote yasiyo ya Mungu ambao Bwana inafanya watu wa Mungu wahuzunike, wakose amani, ninavunja hiyo roho asturi wa leo kwa jina la Yesu. Ondoka, hama, huna nguvu, hunaweza katika maisha ya watu. Yesu, wewe tawala, wewe onekana, wewe jisifiwe Bwana Mungu wa baraka. Asante kwa sababu unanisikia. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kupitia jina la Yesu tunakuomba na kuamini. Amen.